Kimsingi matokeo ya jana nimeyapokea vizuri na sina ambacho ninawadai sasa hivi. Wachezaji wa Simba wamejituma, wametumia uwezo na wametuonyesha, wametupatia matumaini ya kwamba sasa tunaweza kwenda mbele kwa jinsi ambavyo walicheza. Tumeona combination ya timu kama timu, wanacheza, wanarudia mipira, wanapopoteza, wanajituma. Kwa hiyo kidogo sasa hivi sisi wana Simba, timu yetu imeanza kutupa matumaini ya kwamba tunaweza kwenda mbele. Hamasa brother tumeipata baada ya ushindi huo wa goli 2 ambao kimsingi tulikuwa na hamu sana kuupata. Baada ya kupata hizo goli 2, kumbuka tumepata sasa hivi tumekuwa na pointi 5. Na aliyekuwa anatufuata alikuwa na pointi 4. Huyo mwenye pointi 4 kagandamizwa hapo hapo jana na ASEC Mimosas ambao wamemkanda goli 3. Baada ya kupigwa goli 3 amebaki pale pale na 4 zake. Sisi nasi lazima tumsubirie tumkande kwa Mkapa goli zetu kadhaa. Kwa tukishamkanda pale tunakuwa na pointi 8. Sasa Wydad na ASEC watajuana wao kule, lakini pia Galaxy na Wydad watajuana wao. Kimsingi sisi tuna matumaini makubwa sasa hivi. Maana kama Galaxy atakuja hapa akifa kule ASEC, hata tukitoa draw tumeshatinga. Maana ASEC sasa hivi hatumdai, ana pointi 10 na pointi 5, ni kama nusu yake. Maana ni kwamba yule sasa ameshajihakikishia kutinga robo finali. Kwa hiyo hapa sisi tuliobaki watatu ni kujichagua nani anaenda. Hapa ni uhakika Simba lazima aende. Benchika kitu ambacho amekiongeza, nimeona morali ya wanamsimbazi imeanza kurudi kwa sababu wanacheza as a team. Wachezaji ambao tulikuwa tunawaona hawathaminiwi sasa wanaanza kuingia kwenye mfumo wa kocha na wanacheza. Angalia Onana blaza, alikuwa hatajwi, ni mchezaji ambaye alikuwa anaonekana wa ajabu ajabu, watu wakaanza kumsema. Angalia goalkeeper Ayub Black, mchezaji ni goalkeeper ambaye kimsingi wengi walimbeza, lakini sasa mechi kama mbili ametuonyeshea ukubwa wake kwamba yeye ni mkubwa na anaweza ile kazi. Ofisini kwa Ayubu sasa hivi ni kuzuri blaza, kunapendeza. Kunapendeza.
Bwana, ile rotation aliyoifanya mwalimu Benchika ya kuingiza hawa akina Duchu, kama mwanamsimbazi mwenyewe, ile rotation uliipokeaje ile?
Kimsingi alivyoanza kuwatoa wachezaji na anatoa watu wa mbele kule, anaingiza beki, mara ya kwanza sikuelewa. Nikadhani tena ameharibu. Kwa mawazo yangu nilisema hapa ameharibu. Kwa nini umtoe na unaingiza mzee kama Boko? Unaingiza Boko kwenye game kama hii ambayo sisi tunataka matokeo. Mimi nikajua hapa ametuwekea vingine, kumbe bwana mbinu za mwalimu ndio maana yule atabaki kuwa kocha. Mimi ni shabiki ambaye kazi yangu ni kuzomea na kushangilia. Kwa hiyo alichokifanya nimeona kabisa baada ya mchezo dakika chache kadhaa ndio tukagundua kwamba Boko amewekwa pale tu kama boshen ili kusumbua walioko mbele kule, kiasi kwamba ikitokea mipira ya counter attack twende mbele. Ndio maana akawa anatoa mbele anaingiza nyuma, anatoa mbele anaingiza nyuma. Lengo letu ni tuchezee mpira. Goli 2 kwenye timu kubwa kama Wydad ni sehemu kubwa. Kwa hiyo uwezo ukang'ang'ana tena kupata magoli, na kwenye makundi sana sana kinachohitajika ni point brother. Kwa hiyo tulivyokuwa tumepata point hizo, sisi tukaona sasa ni starehe. Maanake ni kwamba tumewakanda wale, wamelainika, wametebweleshwa tebwe, hawana cha kuongea.
Bwana, wale watani wenzenu wanasema jana Simba walipiga bomu mochwari. Embu waeleze ni kwa namna gani walipiga bomu mochwari kweli au ilikuwa ni kiwango tu ndo kiliamua matokeo ya jana?
Kawaida blaza iko hivi, kawaida waseme hivyo. Hawawezi wakasema kwamba tumepiga. Iko hivi, msiba ukiwa kwa jirani unauona mwepesi, ngoja ufiwe wewe utaelewa. Leo si wapo uwanjani, utawaona leo wapo uwanjani, watapuyanga na wana mtu ambaye wanamkubali sana pale katikati, wanamuita Khalid Aucho, wanamuita dokta wa mpira. Sasa dokta wa mpira huyu ana kadi hizo mbili, manake ni kwamba hata atendi uwanjani. Mbaya zaidi, kocha ameshaanza kuwaaminisha kwamba bila Khalid Aucho pale kati mpira hauendi, na ndio maana utaona kina Farid Mussa, kina Mudathir Yahya hawachezeshwi. Kina Shua Boy siku hizi tunaona tu ni watu wa kukaa bench. Sasa leo wanakuja kucheza na Medeama. Yupo pale mwamba mmoja na jezi namba 3 wa Medeama anaitwa Sow. Sasa yule ndio anakuja kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo utaiona ni saa 10 tu blaza. Mimi nipo pale, lazima nitaingia kwenda kuzomea. Kimsingi nisidanganye umma, siwaombei mema, wafungwe tu, wakishinda washinde wao. Maana hata nikisema kwamba tunawaombea washinde nitakuwa nadanganya. Moyoni siwatakii mema.
Bwana, kwa gemu ya leo jinsi ambavyo umewatazama Medeama wakicheza mechi zao hizo zilizopita na wanavyoenda kucheza gemu hii wakiwa na Yanga. Kimsingi Yanga ukiangalia wako vizuri, hata kwenye makaratasi wamepewa nafasi kubwa ya kushinda. Kama mwanamichezo, Mchezo wa leo wewe unautazamaje?
Blaza, tukizungumzia kwa habari kiuhalisia Yanga na nafasi ya kushinda. Lakini kama wataingia, unajua sasa kuna kwenye makaratasi tunakutana na vitu vingi. Mara wanaaminishwa ya kwamba lengo la klabu ilikuwa ni kutinga hatua ya makundi. Sasa walishatimiza. Maana ni kwamba kwa muda huu ambao wanacheza wanatumia ni extra time. Yaani ni muda kama wa ziada. Kwa hiyo yanayopatikana kwao sasa hivi hawayategemei sana. Na ndiyo maana baada ya kutinga makundi walifanya sherehe. Wao lengo kubwa la klabu ilikuwa ni kutinga hatua ya makundi na wameshatinga. Sasa haya mengine ni wanacheza kihivyo, ila wangejiwekea malengo makubwa. Unajua usijiwekee malengo madogo kwa sababu haujui Mungu ame mpango gani na wewe kwa huo mwaka. Sasa wao wamejipangia hivyo kuishia makundi. Wanaweza wakaishia hivyo, Mungu anapokea maombi yao. Lakini walikuwa na uwezo blaza wa kusonga mbele. Isipokuwa wachezaji wameanza kuaminisha kwamba lengo la klabu limetimia. Sasa hatujui ni wao wamejipangeje kuwameza hawa Medeama kwa leo.
Kwa jinsi ambavyo Yanga wamekuwa wakikosa matokeo hasa kwenye hizi mechi za klabu bingwa, tukizungumzia kuanzia makundi mpaka sasa hivi, kuna uwezekano kwamba mfumo ambao anautumia mwalimu wa kutokuwa na mshambuliaji kabisa pase inaweza ikawa inachangia kukosa wao matokeo.
Blaza, ule sio mfumo kwamba ni kocha anautumia, ni klabu iko hivyo, hawana striker ambaye ni constant wa kumweka pale. Sasa striker Msonda, unamtaja Msonda kwenye game kubwa kama hizi, Msonda waachie ligi huku, angalau Mzize mzawa sasa hivi anaanza kuonekana yule mwamba anauchapa vizuri, akiingia pale anacheza. Sasa hawana striker, ndio maana anajikuta anatumia viungo wengi ili basi angalau yeyote atakayefika pale aachie. Yaani hawana mfungaji constant ambaye tunamtegemea. Sasa hivi wana mfungaji ambaye ana magoli mawili kwenye michuano hii ya CAF ambaye ni Pacome. Pacome huyu sio striker kama ambavyo wao wanaamini kwamba wanamtegemea wafungie magoli. Ni mtu ambaye anajituma kwa uwezo wake binafsi, ana score, anapata magoli. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba klabu ya Yanga bado katika michuano hii ya kimataifa bado Simba ataendelea kung'ara, kwa sababu pamoja na kwamba Yanga ana wachezaji wazuri sasa hivi, ila striker blaza hawana. Labda dirisha dogo wafanye mabadiliko. Wakipata striker mkali pale pale mbele, huku nyuma hatuna shida, wanaweza wakawini.
Bwana, nakushukuru sana.